Je, afya imekuwa ni changamoto kwako? Kupitia Islaah Islamic TV chini ya Alhaji Dr. Sulle, mtafiti wa magonjwa na mimea tiba, tunakuletea kipindi bomba kabisa cha kliniki nyumbani kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Islaah Islamic TV. Jina langu ni Sudi Juma Ramadhani, ukiniita Uncle Sudi, bwana hujakosea kabisa. Kikubwa ni kukaribisha wewe ambaye unanitazama wakati huu hapa katika kipindi chako pendwa kabisa cha Kliniki Nyumbani Kwetu. Hiki ndio kipindi pendwa au kipindi pekee ambacho kinakupa fursa ya kujifunza mambo mengi kuhusiana na afya, lakini kukupa uwezo wewe ulioko nyumbani kuwa na uwezo wa kujitibu mwenyewe at the same times. Sasa basi, kabla hatujastiki katika kipindi chetu, nipende kutambulisha udhamini mkubwa ambao uliotupatia udhamini sisi Islaah kuendesha kipindi hiki cha Kliniki Nyumbani Kwako, Islaah Islamic Dua Center. Hawa ni mabingwa, bila shaka ni mabingwa wanaohusika na kutibu maradhi mbalimbali, yawe ya kibiolojia au yasiyo ya kibiolojia. So kwa wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi haya, basi nikushauri tu fanya maamuzi ya kuwatafuta Islaah Islamic Dua Center na uweze kupata matibabu kwa ufasaha kabisa. Sasa basi, kama nilivyotangulia kukuambia hapo mwanzo, Kliniki Nyumbani Kwako ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe ya kufahamu mambo mengi, na leo tumeamua kuanza na tezi dume. Bila shaka leo tunaye bwana mkurugenzi wa Islaah Islamic Dua Center, mhadhiri wa kimataifa, bila shaka nikizungumza hivyo sijakosea, Alhaji Dr. Sulle. Assalamu alaikum Dokta.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka huyu mzima kabisa.
Wallahi namshukuru Allah ananiazima afya, bado naendelea kupumua bure pumzi zake katika dunia aliyoiumba, hali ya kuwa sioni kama nina cha thamani nachoweza kulipa thamani ya neema alizozikabidhi kwangu, hali ya kuwa wenye maana wametangulia kabla yangu.
Ndiyo, ndio. Ndiyo. Ndiyo, ndio. Ni kweli. Ndiyo.
Wallahi kikubwa ni kumshukuru sana yeye kwa kutupa upendeleo huu wa kubaki, lakini kubwa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema ambao utatupelekea kumpendeza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na swa. Okay. Naam.
Naam.
Dokta, mpaka sasa hivi tunatazamwa na mamia ya Watanzania, mamia ambayo yanapenda au yanahitaji kupata kitu kutoka kwako. Bila shaka watu ambao walikuwa wakifuatilia kila siku walikuwa wakipata hivyo vitu expensive, naweza nikasema hivyo, kwa kila siku. Sasa leo tuko wote na bila shaka hata wa YouTube leo pia wanatutazama. Sasa ningependa kutokana na maoni ya watu leo tungedili na tezi dume. Naam, na kwa faida ya mtazamaji anayetutazama wakati huu hapa afahamu tezi dume ni nini kwa undani.
Asante. Kwanza nitumie fursa hii kukusalimu mpenzi mtazamaji wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa wale wasiokuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Habari za jioni, ni matumaini yangu kwamba muda na wakati kama huu umeketi hapo ulipo ukitaka kufuatilia kwa karibu kabisa Islaah Islamic TV na kuweza kupata elimu mbalimbali kutoka katika kituo hiki pendwa ambacho nia na madhumuni yake ni kukusaidia wewe mpenzi mtazamaji wetu kupata elimu ya mambo mbalimbali ambayo pengine umeyasahau ama ulikuwa huyajui. Tukianza na swali ambalo umeliuliza, tezi dume ni nini?
Ndio, ndio.
Tezi dume ni kiungo moja ya viungo vya kiume vya uzazi vya mwanaume ambavyo mwanamume yeyote yule asiye na kasoro kimaumbile anahitajika kuwa na viungo vinne vya uzazi ambavyo hivi ndio viungo vikuu vya uzazi.
Okay. Okay.
Mwanamume yeyote asiyekuwa na kasoro anahitajika kuwa na viungo vinne vya uzazi. Cha kwanza kabisa anahitajika kuwa na penis, uume.
Okay.
Cha pili anahitajika kuwa na prostate, tezi ya kiume. Na cha tatu analazimika kuwa na pockets, mfuko unaobeba makende. Na cha nne ni makende yenyewe ambayo kitaalamu yanaitwa testosterone.
Testosterone, okay.
Vitu hivi vinne ndivyo ambavyo vinatengeneza viungo vya mwanamume. Viwili viko ndani na viwili viko nje.
Ndio.
Vilivyo nje ni ile pockets, ule mfuko unaobeba makende na uume viko nje, na vilivyo ndani ni prostate, tezi ya kiume, pamoja na hizo testosterone yani hizo mbegu za kiume au kokwa zile, kwa ukipenda unaweza ukaziita makende, ambavyo vinne hivi ndivyo tunaviita viungo vya uzazi.
Ndio. Ndio. Okay. Viungo vya uzazi.
Sasa unapoizungumzia tezi dume, maana yake unazungumzia kiungo cha kiume miongoni mwa viungo vya uzazi vya kiume. Nafikiri nimeeleweka.
Ndio. Na mtazamaji, kwanza kabla ya kuendelea, bila shaka tunazidi kupata ufafanuzi mkubwa. Kabla hatujaendelea, ningependa nikukaribisha au niwakaribishe wadhamini wetu waliotudhamini kwa udhamini mnono kabisa kutuwezesha mpaka wakati huu hapa tunawasiliana mimi na wewe. Hawa ni Islah Islamic Dua Center. Lakini mbali na hapo kuna kadi. Sina ya kuzungumza sana, sikiliza tangazo. Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi? Naam, mtazamaji, tumerudi tena, tunarudi tena. Tumeshaanza na maana ya kufahamu tezi dume, na bila shaka mtazamaji ulishapata fununu, japokuwa hatukuanza kuingia in deep bila according from doctor in deep, lakini ushapata mwanga kuhusiana na tezi dume. Na doctor, tukija kwenye tezi dume ulishatoa qualification za hiyo mpaka mtu yani viungo vya binadamu hususan upande wa kiume na ukavitaja kwa majina.
Naam.
Sasa tuje kwenye sababu. Nini sababu za kupata tatizo la tezi dume?
Asante. Kabla ya kuieleza sababu, kwanza tungefahamu kazi kubwa ya hii tezi dume ili iweze kuona kwamba nini inaweza kuwa sababu inayosababisha kuathirika kwa tezi dume, ambayo pia ndio inaweza kuleta maradhi au kusababisha maradhi ya tezi dume.
Okay. Okay.
Kazi kubwa ya tezi dume ni kutengeneza ute, majimaji, ambayo ni aina fulani ya mucus ambayo inasaidia kuzifanya mbegu za kiume zinazozalishwa katika makende ziweze kuishi.
Ndio.
Hiyo ndo kazi ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo tezi ya kiume kazi yake kubwa ya kwanza ni kuzisaidia mbegu za kiume ziweze kuishi. Manake kama isingeumbwa tezi dume katika mwili wa mwanamume, haingekuwa jambo rahisi uzalishaji wa mbegu za kiume katika kokwa zile mbili ukawa unaendelea kubaki, yani mbegu zingekufa.
Ni kweli.
Kwa hiyo zinapozalishwa maji haya yanakwenda kubaki sehemu ya makende kule na kuzifanya mbegu ziendelee kuishi zinapozalishwa.
Okay.
Lakini la pili, kiungo hiki kinazalisha maji ambayo kazi yake pia ni kusaidia kuflow kwa mbegu za kiume wakati zinasafiri kutoka nje kwenda ndani, amini kutoka ndani kwenda nje, wakati mwanadamu ameingia katika tendo la jimai, tendo la mapenzi, au amepata na namna yoyote ile inayompelekea kumaliza haja yake ya kimwili.
Kwenda nje, ndio. No. Okay.
Kwa hiyo moja ya kazi zake ni hizo, lakini tezi hii ni moja kati ya tezi ambazo imeumbwa katika maungio ya juu kidogo ya kibofu cha mkojo, katika maungio ya kibofu cha mkojo na uume, kile kipande cha mwisho cha nyuma kinachounganisha kibofu cha mkojo na maumbile ya kiume ya mwanamume, urefu wa sentimeta 4.5 urefu wake, ndiyo kipande cha tezi dume kiko pale, na kina unene amini, kina upana wa sentimeta 3 na kina unene wa sentimeta 2.5.
Ndio.
Ni kipande ambacho kinazunguka eneo la uume katika eneo linalootea au linaloanzia maumbile ya kiume, katika muunganiko wa maumbile ya kiume na kibofu cha mkojo, amini kwa upande wa chini wa kibofu cha mkojo, kwa sababu mkojo unapotoka unamimina mkojo kwenye njia ya mkojo kwa upande wa chini.
Ndio. Chini.
Kwa hicho ndo kinaitwa prostate.
Okay.
Sasa eneo hili linaweza kupata maradhi. Eneo hili linaweza kupata maradhi kwa sababu mbalimbali za kibaiolojia.
Ndio.
Yaani ziko sababu za kimsingi zinazoweza kusababisha eneo hili kupata madhara. Moja ya vitu vinavyoweza kusababisha eneo hili kupata madhara ni mtu kutunza mkojo kwa muda mrefu.
Okay.
Utunzaji mkojo wa muda mrefu ni tatizo sana na unaweza kuwa moja kati ya sababu zinazoweza kupelekea mtu kupata madhara ya kutanuka kwa tezi ya kiume.
Ndio.
Japo watu wengi wanaona kutunza mkojo muda mrefu ni jambo zuri. Yaani mimi bingwa nabana sana mkojo, yaani unauma lakini mimi sijisaidii.
Ni kweli.
Hilo ni hatari sana kwa sababu lina magonjwa mengi ambayo yanaweza kusababishwa na mkojo kukaa kwenye kibofu cha mkojo kwa muda mrefu. Cha kwanza ni kuzalisha sumu ambayo inaweza kuingia katika mfumo wa damu, ambayo pia inaweza kuathiri figo pamoja na ini, ambavyo hivyo ni organs ambazo Mungu ameziumba kama natural detoxification. Yani ni organs maalumu zinazochuja sumu za mwili ambazo Mungu ameziumba kiasili yake zifanye kazi hiyo. Kwa hiyo kuweka mkojo muda mrefu ni tatizo.
Ndio.
Lakini sababu nyingine inaweza kusababisha hili ni maambukizi ya mara kwa mara ya magonjwa ya mfumo wa mkojo, yani UTI, urinary tract infection. Watu wengi wamekuwa wakidharau kutibu UTI, lakini UTI ambayo inaweza kusababishwa na bakteria, virus ama fungus inapokaa kwa muda mrefu kwenye mwili inaweza kusababisha madhara katika tezi ya kiume.
Okay.
Lakini kitu cha tatu kinachoweza kusababisha tatizo la tezi dume ni umri mkubwa. Yani mtu anapokuwa na umri mkubwa, yani over age, kuanzia miaka 50 kwenda juu, watu hawa wana possibility kubwa ya kuwa na tatizo la tezi dume.
Okay. Manake kuanzia utu uzima na
Yes, lakini tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba hata wa vijana wenye umri kuanzia miaka 35 mpaka 48 wanaweza pia kupata tatizo la tezi dume au kutanuka kwa tezi ya kiume.
okay.
Lakini pia sababu nyingine inayoweza kusababisha tatizo hilo ni unene uliokithiri.
Naam.
Yani unene, uzito usio unene, kwa ufupi uzito uliokithiri. Mtu anapokuwa na unene na uzito mkubwa uliokithiri, yani obesity, huyu anaweza kuwa na tatizo la kutanuka kwa tezi ya kiume. Lakini sababu nyingine ni tatizo la kutokufuata taratibu za lishe. Unajua viko vyakula ukila kwa kawaida vinazalisha tatizo la saratani, hasa matumizi ya red meat, nyama nyekundu kwa muda mrefu, matumizi ya mafuta, na hata wakati mwingine matumizi makubwa ya sukari yanaweza kusababisha kuzalishwa kwa tatizo la saratani baadaye.
Saratani.
Kwa hiyo tunashauri sana watu kutokula vyakula vya mafuta mengi, hasa mafuta yenye lehemu ambayo tunaita mafuta ambayo yanatokana na nyama, yani fats, yanatokana na wanyama fats. Mafuta haya pia yanaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa mtu kupata tatizo la tezi dume amini au kansa kwa ujumla wake. Lakini sababu nyingine ni tatizo la kurithi. Baadhi ya watu pia wanapata tatizo la tezi dume kwa ajili ya kurithi. Ziko familia zina historia ya watu kuwa na tezi dume. Yaani babu aliwahi kuugua tezi dume. Kwa hiyo anaweza kurithi mtoto kati ya watoto wake, au anaweza kurithi mjukuu katika wajukuu zake.
Ndio.
Anaweza kurithi tatizo la tezi dume. Kwa hiyo tezi dume pia ni moja kati ya matatizo ambayo mtu anaweza kurithi katika kizazi, yani genetics. Yani mtu anaweza kuririthi pia.
Ya naam.
Lakini pia sababu nyingine inaweza kufanya mtu akapata tatizo la uvimbe tezi dume kwa kawaida au saratani ya tezi dume, anaweza pia kupata na kwa sababu ya kutokufanya mazoezi. Watu wengi pia wamekuwa na shida kutokufanya mazoezi. Yani wanaishi maisha ya anasa, wanakula, wanarelax muda mwingi. Hasa wale ambao wanaishi maisha ya anasa, yani anatoka nyumbani anapanda gari, anafika ofisini anakaa kwenye kiti kwa masaa zaidi ya 8 9.
Kiti
Akitoka pale akirudi nyumbani anakaa kwenye TV anaangalia mpira, akimaliza anakwenda kulala.
mazoezi hakuna ni
Yani hana muda wa kufanya mazoezi, anaishi katika yale maisha tunaita maisha ya anasa.
ndio.
Kwa hiyo hilo nalo linaweza kuwa mchango mkubwa wa mtu kupata tatizo la Uvimbe katika mwili ambayo inaweza kupelekea tatizo la tezi dume ambalo inaweza kusababisha kupatikana kwa prostatitis cancer au kansa ya tezi dume ambayo ndio main point tunakwenda kuizungumzia katika maudhui yetu.
Okay. Naam, naam, naam.
Lakini pia mtu anaweza kupata tatizo hili kutokana na upungufu wa baadhi ya virutubisho katika mwili.
Okay.
Viko baadhi ya virutubisho katika mwili kama upungufu wa vitamini D. Una possibility kubwa sana ya mtu kupata tatizo la ugonjwa huu wa tezi dume au uvimbe katika maeneo ya mwili ambayo yanaweza kusababisha tatizo la tezi dume.
Ndio.
Na ifahamike kwamba moja ya virusi ambavyo vimethibitika kuwa ndio chanzo kikubwa cha kuzalisha maradhi yanayosababisha kansa ni kirusi anaitwa human papilloma.
Wow.
Anaitwa human papilloma virus.
Human papilloma, okay.
Human papilloma virus ni moja kati ya virusi ambavyo vinaweza kusababisha maradhi mbalimbali ya kansa. Na human papilloma virus ni wako zaidi ya aina 150 duniani.
Ni aina hizo.
Yani kuna virusi vya human papilloma virus kwa zaidi ya aina 150 za hawa human papilloma virus. Sasa virusi pia vinaweza kuwa moja ya sababu, na upungufu wa vitamins D katika mwili wa mwanadamu pia unaweza kuwa chanzo na sababu ya mtu kupata tatizo la upatikanaji wa saratani ya tezi dume ama prostatitis cancer au kensa ya tezi dume.
Ndio.
Lakini pia sababu nyingine inaweza kusababisha kutanuka kwa tezi dume ambayo inaweza kupelekea kupatikana kwa kensa ya tezi dume baadaye ni pamoja na matumizi ya pombe, ulevi.
Na okay.
Unywaji wa pombe pia moja kati ya sababu ambazo watafiti wanakubaliana kwamba inaweza kuchangia tatizo la upatikanaji wa tezi dume au kutanuka kwa tezi dume ambayo baadaye inaweza kupelekea hilo tatizo la prostatitis cancer, kwa sababu tezi dume katika hatua ya mwanzo inaitwa BPH, yani kuvimba kwa tezi dume baada ya kuwa amepata tatizo la prostatitis, yani kuwa na tatizo la kushambuliwa na virusi ama fungus ama bakteria katika ile tezi ya kiume. Hii inaitwa prostatitis. Ikishashambuliwa baada ya kuwa imedhurika ikitanuka inaitwa BPH. Ikishatanuka ikakaa muda mrefu, virusi vile uvimbe ule ukawa mkubwa, zile normal cell za mwili ambazo zilikuwa zinafanya kazi zinaasi, badala yake zinakuwa kama jeshi la upinzani, linashambulia seli za asili za mwili na hivyo kutengeneza jeshi la uasi jipya ndani ya mwili ambalo sasa ndio linakwenda kuzalisha hiyo kansa, ambao wengi katika virusi hawa ni hawa human papilloma ambao pia wanaweza kuhamishwa kwa njia ya kukutana kimwili.
Ndio.
Mtu mmoja mwenye human papilloma mwanamke akikutana na mwanamume anaweza kuwahamisha kuwapeleka mahali pengine.
Sehemu nyingine, okay.
Kwa hiyo pia kuna shida hii ya matumizi ya virus hizi ambazo zinasababisha prostatitis ama uvimbe katika nani ile tunaita tezi ya kiume au kiungo cha kiume.
Ndio.
Sababu nyingine inayosababisha tatizo hili pia ni uvutaji wa sigara. Vijana wengi kuvuta sigara ama bangi wanahisi kwamba ni ujanja, kuenjoy dunia, lakini vina madhara.
Kweli.
Vina madhara kwa sababu matumizi ya uvutaji wa sigara yanaweza kusababisha kwa kiasi kikubwa sana tatizo la prostate na hivyo kujikuta unakwenda kupata tatizo la kansa ya tezi ya kiume au kwenda kujikuta unaingia katika shimo la kifo, kwa sababu tutaeleza mbele, kansa katika hatua fulani haiponi tena, isipokuwa unapewa dawa tu ya kusogeza siku ili uweze kufika mwisho wako.
Ndio. Wow. Ndio, ndio.
Lakini sababu nyingine ni uwepo wa sumu mwilini, yani toxic. Na hii naomba niitumie fursa hii kuizungumza kidogo.
Okay.
Yani jamii ipate kujua tunapozungumza sumu mwilini tunazungumzia nini. Yani kuna watu wanaweza kafikiria tukizungumzia sumu mwilini wanaweza wakadhani tunazungumzia poison, kwa sababu sumu ziko za namna nyingi.
Ndio.
Sikusudii poison, sumu ambayo inaweza kusababishwa labda na madawa makali, labda sumu ya kuua wadudu, sumu ya kuua hivyo hizo.
No.
Sikusudii sumu hizo.
Ndio.
Sumu ninayokusudia hapa ni toxins. Sumu ambayo inasababishwa na production, uzalishaji wa mwili wenyewe katika system ya digestion, katika mfumo wa usagaji. Mwili una tabia tatu katika maisha. Una digestion system, elimination system na assimilation system.
Okay.
Una tabia ya kusaga chakula, kusambaza chakula pamoja na kuchuja mwili sumu. Kwa sababu chakula kinapokuwa digested katika mwili, kinapomeng'enywa katika mwili, mwisho wa siku kuna sehemu ya chembe chembe ndogo za kemikali zinazotokana na sumu zinakuwa stocked katika mwili, zinahifadhiwa katika mwili. Sasa kadiri unavyokula chakula na chakula kinakuwa digested, kinasagwa, siku zinavyokwenda kiwango kidogo cha sumu kinaendelea kurundikana katika mwili. Ndiyo maana watafiti wanafundisha kuanzia mtoto mwenye umri wa miaka 13 anatakiwa afanye detoxification angalau mara mbili kwa mwaka. Yaani atengeneze system ya kutoa sumu kwenye mwili angalau mara mbili kwa mwaka. Lakini mimi naamini watazamaji wetu leo wanaotutazama, kuna wengine hata hawajui hiyo sumu inatolewaje na ikoje.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ukija hapa kwetu tunaweza kukutoa hiyo sumu na utaiona kwa macho yako.
Na okay.
Nachotaka tu nionyeshe kwamba sumu ni moja kati ya tatizo kubwa na inaweza kusababisha mwanadamu kupata tatizo la kansa za aina mbalimbali.
Ndio.
Na ikumbukwe kwamba katika magonjwa ambayo yanaongoza kuua baada ya ugonjwa wa malaria duniani, namba 2 ni tatizo la kansa.
No.
Mwaka 2020 watafiti wanaonyesha kwamba karibu watu bilioni 2 walifariki kutokana na tatizo la kansa, aina mbalimbali za kansa duniani.
Na.
Mwaka 2020 WHO, shirika la afya duniani, wanathibitisha kwamba zaidi ya watu bilioni 2 walipoteza maisha katika tatizo la kansa duniani.
Kweli kweli
Sasa unaweza usione hiyo population inavyopungua kwa sababu kuna kiwango kikubwa cha watu wanazaliwa.
cha watu.
Sasa watu wengi wanapozaliwa, wale wanaokufa unaweza usione ule uwepo wao. So ukipiga hesabu katika zile tunazoita sensa, unaona watu wanazidi kuwepo tu.
Ni kweli.
Tanzania unaona watu wanazidi kuwepo tu, watu wanazidi kuwa wengi tu, lakini unachotakiwa kutazama wingi wa watu hawa wanatofautiana na watu wa miaka 20 iliyopita.
Yeah. Ni kweli.
Miaka 20 iliyopita sensa kama ya watu wazima walikuwa 40%, watoto 60%. Kama ilikuwa hivyo mfano, basi leo unaweza kukuta watoto ni 70%, wazee ni 30%. Maanake kuna kiwango cha watu wanazidi kupoteza umri wenye age kubwa na wadogo wengi wanazidi kuzaliwa na wachache wanaondoka. Kwa hiyo kuna population kubwa ya watu wanaendelea kupungua duniani. Lakini kingine ni kwamba sumu hii inazalishwa na vyakula, vinywaji pamoja na madawa ambayo wewe mwenyewe mwanadamu unakula na kunywa katika maisha yako. Kwa unapokunywa dawa, unapokula chakula, unapokunywa maji, unapokunywa soda, unapokunywa juisi na vyakula vingine unavyokula, kwa kawaida unazalisha kiwango kidogo cha toxins, cha sumu ambacho kinatakiwa kiondolewe katika mwili. Na kuna njia mbili za kuondoa. Kuna natural detoxification, kuna uondoaji wa sumu wa asili wa mwili, alafu kuna ule wa kisasa ambao pia ni utaratibu wa kuondoa sumu mwilini kwa utaratibu wa kisasa. Kwa wale ambao wangependa hili, wanaweza kupiga simu kwenye namba zetu tukawatajia taratibu nzuri
Watazipata.
za kuondoa sumu na kuja kuondoa matatizo. Kwa hiyo hayo ndiyo yanayosababisha mtu kupata tatizo la tezi dume.
Okay. Okay, na bila shaka hapo tumeshapata kidogo elimu kuhusiana na hivyo. Kingine kabla ya kwenda, naweza nikasema kabla ya kuwapa nafasi hawa, hili ni swali la nani kidogo. Kwa huyu mtu aliyeathirika na huu ugonjwa, labda ulisema hapa mwanzo katika swala la sigara, mfano labda kuna mtu labda ameshatumia, ameshaathirika, naweza nikasema hivyo, na unakuta kuna wengine tayari akishakuwa katika lile dimbwi tayari kutoka kuna mtihani kidogo. Sasa mtu kama huyu tunamsaidiaje kwa ufupi sana?
Sisi ndo wajibu wetu.
Ndio.
Tunapotoa elimu hapa kwamba kuna magonjwa fulani, ana tatizo fulani, tatizo hili na madhara fulani, lakini pia sio tu tunatoa elimu.
Ndio.
Kwanza tunatoa elimu ili jamii ipate kujua madhara ya kile ambacho wanaishi nacho bila kujua, kwa sababu watu wengi hawana elimu juu ya swala la magonjwa mbalimbali ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia.
Okay. Ndio.
Lakini la pili, si tuna kituo cha tiba. Kwa hiyo wale ambao wana matatizo haya wanakaribishwa kupata huduma za matibabu, na hospitali yetu ni moja kati ya hospitali ambazo zina tofauti sana duniani kote.
Okay.
Hospitali yetu ni moja kati ya hospitali ambazo zinatoa matibabu ya kibiolojia na sio ya kibiolojia kwa wakati mmoja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukija hapa, Waswahili wanasema ndio mwisho wa reli.
Kwamba chochote utakachokuja nacho tutamalizana nacho hapa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ikiwa msaada wake Mwenyezi Mungu na idhini yake unakutaka upone, ukifika hapa tatizo litakwisha kabisa, kwa sababu magonjwa yote tuna tafiti za kuyachunguza, tuna njia bora za kuyachunguza, na magonjwa yote tuna njia bora za kuyatibu. Kwa maana pia tunaongeza na dua. Unajua unapotibu mtu huku unamfanyia dua anapata cha ziada, yani unambembeleza yule mwenye mamlaka ya kuzuia au kuondoa ugonjwa auondoe kwa mgonjwa muhusika.
Yani kweli.
Kwa hiyo hospitali yetu ina maajabu mengi sana, watu waje wafaidike na huduma zetu.
Ni kweli. Bila shaka watazifahamu hapo mwisho. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni kusihi tu usitoke katika runinga yako, bado tunarudi. Pata tangazo, tutarudi, tutarejea muda si mrefu. Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi? Naam, mtazamaji, wakati mwingine tena tunarejea. Bila shaka umeshapata ujumbe kutoka kwa wadhamini wetu Islah Islamic Dua Center. Basi kikubwa tu ni kufanyia kazi, lakini pia vile vile ulishaona tayari kuna mpango kabambe ambao taasisi ya Islah Islamic Dua Center umeuanzisha. Huu ni madhubuti kabisa kwako wewe, watakuletea kadi ambayo kadi hii itakufanya unakuwa ni the best, naweza nikasema hivyo, kwa wateja wetu, kwa sababu hii kadi inakuja na discount, inakuja na punguzo 75%, lakini kwa baadhi ya matibabu mengine ni unapata bure kabisa mara baada ya kupata kadi hii. Nisiwe mwongeaji sana, turejee kwenye mahojiano. Dokta, ulishazungumza ni zipi dalili za mtu mwenye tatizo hilo, lakini nikakuuliza pia kwa watu walioathirika na
Tumezungumza sababu,
sababu. Sasa tukija katika madhara,
dalili.
tukija kwenye nani, yapi madhara kwa mgonjwa wa tezi dume?
Madhara yako mengi, lakini kabla hatujaenda kwenye madhara, kwanza tungezungumzia dalili. Yani mtu anawezaje kujua kwamba ana tatizo la tezi dume?
Okay, tustiki naam, tustiki kwenye dalili.
Yani mtu anawezaje kujua kwamba ana tatizo la tezi dume?
Ndio. La tezi dume, ndio.
Ziko dalili nyingi ambazo mtu anaweza akazithibitisha katika maisha yake kuwa na tatizo la tezi dume.
Okay. Okay.
Lakini kabla sijazitaja, kwanza itambulike kwamba tatizo la tezi dume ni moja kati ya magonjwa ya kimakundi. Ni ugonjwa ambao unawaathiri watu wa jinsia ya kiume peke yao.
Kimakundi. Oh.
Tezi dume hawaugui wanawake. Tezi dume wanaugua wanamume tu, kwa sababu ni moja kati ya magonjwa ya kijinsia.
Ndio.
Na tatizo la tezi dume linawapata watu wenye umri kuanzia miaka 35 kwenda juu. Mtu anapopata sababu yoyote ile ikapelekea tezi yake ya kiume kutanuka na kupata hili tatizo la BPH, yani akawa katika hii hatua ambayo tunaita BPH.
Ndio. Okay.
Maana kuna hatua ya maambukizi na kuna hatua ya kutanuka au kuvimba kwa tezi ya kiume. Hatua ya maambukizi ndio ile tuliyoeleza katika kipande kilichopita kuzungumzia sababu zinazopelekea mtu kupata tatizo.
Ndio.
Sasa tunaenda kuzungumza dalili zinazoweza kuthibitisha kwamba wewe una dalili za kuwa na tatizo la tezi dume na unahitaji vipimo ili kuona vipi unaweza kuondoa tatizo.
Ni kweli, ni kweli.
Miongoni mwa dalili zinazoweza kuthibitisha kwamba mtazamaji wangu una tatizo la tezi dume, ya kwanza ni kukojoa mara kwa mara. Yaani mwanamume anakojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Hiyo ni moja kati ya dalili kwamba una tezi dume. Ikiwa tu hauna tatizo la kisukari.
Ndio.
Yaani hauko diabetic, sio mtu mwenye ugonjwa wa kisukari, na unakwenda kukojoa mkojo mara kwa mara usiku au mchana, huwezi kuvumilia mkojo, unakwenda chooni mara kwa mara.
Ndio.
Hiyo ni dalili tosha kwamba wewe una tatizo la tezi dume.
Dume, ndio.
Dalili ya pili ni mkojo kutoka mafungu mafungu, yani ile shwa, yani unaenda chooni, kuna mtu anaingia chooni anataka kujisaidia, anajitahidi kukamua mkojo unagoma, anajitahidi kukamua mkojo unagoma, mara unatoka fa, alafu unagoma tena fa, alafu unagoma fa, ndo unatoka mpaka mwisho.
Mwisho.
Hiyo ni dalili kwamba wewe una tatizo la tezi dume ukiwa mkojo unatoka mafungu mafungu.
Mafungu. Okay.
Dalili ya tatu, mkojo kutoka taratibu.
Yani unakojoa mkojo lakini unatoka kama maji yaliyokatika katika mfereji ya mabomba yanadondoka ile taratibu, yani mkojo unatoka taratibu, hautoki spidi.
Taratibu.
Hiyo ni dalili kwamba wewe una tatizo la tezi dume. Dalili nyingine ya nne ni pamoja na kukojoa, amini kuziba kwa mkojo. Yani dalili ya nne ni kuziba kwa mkojo. Yani mgonjwa sasa atakuwa mkojo umeziba kabisa, hapati kabisa mkojo.
Okay.
Na hii inaweza kafika mahala akalazimika kupelekwa hospitali akatumbukizwa catheter. Anatumbukizwa mpira maalumu ambao utaruhusu mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo kwenda moja kwa moja katika urine packet, ile packet ya urethra ya catheter ambayo inakwenda kuhifadhi au kupokea mkojo.
Mkojo.
Otherwise mwenyewe ataamua kukata pale azibe, ili mkojo ukijaa akifika anachomoa tu kile kibomba, mkojo unatoka, ukimaliza anaziba, maisha yanakwenda. Kwa hiyo dalili ya nne ambayo ni tatizo kubwa, amini dalili kubwa katika dalili za kuthibitisha una tatizo la prostate kwamba tayari imeshavimba ni ile hali ya kuziba kwa mkojo kabisa na kushindwa kupata mkojo.
Ndio,
Dalili nyingine ni pamoja na kukojoa damu, yani ima mwanzo wa mkojo au mwisho wa mkojo au mkojo uliochanganyika na damu.
na damu.
Kwa hiyo unapokojoa mkojo mwanamume ambao unachanganyika na damu, au mwanzo wa mkojo unaanza damu au mwisho wa mkojo unaisha na damu, hiyo ni moja kati ya dalili kwamba wewe umepata tatizo la prostate na tezi yako ya kiume imevimba.
Okay.
Dalili ya sita ni pamoja na maumivu wakati wa kukojoa. Dalili ya sita ni maumivu wakati wa kukojoa. Kuna baadhi ya watu akiumwa mkojo anapata maumivu makali sana chini ya kitovu, kwenye kibofu cha mkojo, na anapokwenda kujisaidia mkojo basi anapata maumivu.
Ndio.
Yani mkojo wakati unaanza kutoka anapata maumivu makali mpaka mkojo ufike nusu karibu na kumaliza, ndo maumivu yanafanyaje?
Yanapoa,
Yanapungua. Kwa nini? Kwa sababu zile muscles ambazo zimebanwa kwa kuvimba tezi ya kiume, wakati mkojo unatoka unazitanua. Kwa hiyo unasikia maumivu kwa sababu zile nerves, mishipa ya fahamu inayozunguka katika urethra inakwenda kutanuliwa na kuguswa. Kwa hiyo automatically unapata pain, unapata maumivu. Kwa hiyo dalili nyingine ni pamoja na kupata maumivu wakati wa kukojoa.
Ndio.
Dalili ya saba ni pamoja na kupata maumivu chini ya kitovu. Yaani wakati mkojo unauma chini ya kitovu unapata maumivu, hiyo ni dalili ya saba. Dalili ya nane ni pamoja na kushindwa kuzuia mkojo. Yaani dalili ya nane, mgonjwa anakuwa hawezi kuzuia mkojo. Yaani mkojo ukiuma hawahi kukojoa, akichelewa anajikojolea kwenye nguo.
Sphincters na nani?
Yaani kama mkojo unaumwa hapa, choo kiko mita 20, na kama yuko mtu ndani ampishe, bila hivyo utamtoka. Yaani hawezi kuzuia tena kwa sababu sphincter zinakuwa zimelegea kutokana na hilo tatizo la mishipa ile ya fahamu kuwa imekandamizwa na tatizo lile la uvimbe linalosababishwa na kutanuka kwa tezi ya kiume.
Shipa kule.
Lakini pia dalili ya tisa ni pamoja na maumivu ya kiuno na mgongo. Watu wengi wenye tatizo la tezi dume mara nyingi wamekuwa na shida ya kupata maumivu makali ya kiuno na wakati mwingine maumivu makali ya mgongo.
Okay.
Dalili ya 10 ni pamoja na upungufu wa nguvu za kiume. Wanamume wanao tatizo la tezi dume, 80% mpaka 90% ya wanamume wenye shida ya tezi dume hawawezi kuperform katika tendo la ndoa, na hasa kurudia. Anaweza kujaribu mara ya kwanza, lakini kurudia inaweza kuwa hoja kubwa sana, kwa sababu tatizo la tezi dume linachangia pia upungufu wa nguvu za kiume na kuweza kushindwa kurudia tendo.
Inakuwa tatizo. Ndio. Ndio.
Dalili ya 11 ni pamoja mkojo kushindwa kutoka kwenda mbali.
No.
Kwa kawaida unapojisaidia mkojo ukinyoosha fimbo yako hivi, mkojo ukitoka unatakiwa uchore nusu mita alafu ndio uanze kuanguka. Kuanzia nusu mita ndio uanze kuanguka. Sasa ukiona kuanzia inchi 8 9 unaanza kuanguka, yani unatoka kama bomba ambalo limezorota maji, hiyo ni tatizo, na spidi itakuwa ndogo. Mwisho wa siku hata ukijisaidia pale unapoangukia mkojo hauwezi kudondosha, hauwezi kutengeneza kishimo. Moja ya dalili kwamba we sphincter zako ziko sawa, tezi yako ya kiume iko sawa, ukishuti mkojo kwenye ardhi uweze kutoboa tundu pale unapokojolea. Lakini ukiona pale unapodondokea mkojo umesambaa, Hiyo ni tatizo kubwa sana, una dalili ya kuwa na tezi ya kiume, na hiyo ni dalili kwamba wewe una tatizo la tezi ya kiume haiko sawa, kwa sababu mkojo utakuwa unashindwa kutoka na kuenda mbali.
Ndio.
Dalili ya 12 ni pamoja na maumivu ya mapaja na maumivu ya mwili kwa ujumla. Pia mwanamume mwenye tatizo la tezi dume huwa anapata pia maumivu ya mwili na wakati mwingine maumivu ya mapaja, hasa baada ya kufanya tendo la ndoa anaweza kupata maumivu makali ya mapaja. Sasa hizi ndio dalili za kuthibitisha kwamba mgonjwa au wewe ndugu yangu unayenitazama una tatizo la tezi dume. Na kuna madhara mengi kama ambavyo umetaka kujua madhara gani, kuna madhara mengi.
Okay, naam, tunakuja.
Kwa hiyo labda tungepata kwanza mapumziko mafupi na wadhamini wetu wakaweza kutuletea ujumbe, alafu tutarudi kueleza madhara yanayoweza kusababishwa na mtu ambaye amepata tatizo la tezi dume.
Naam, karibu. Karibu sana mtazamaji wa Islaah Islamic TV. Mimi endelee kukusitiza tu usitoke kwenye runinga yako. Bado tunarudi baada ya tangazo kutoka kwa wadhamini wetu Islaah Islamic Dua Center. Karibu. Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islaah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi? Naam, mtazamaji wa Islaah Islamic TV, tumerudi tena baada ya matangazo mafupi. Bila shaka umeshapata chochote hapo cha kujivunia kutoka Islaah Islamic Dua Center. Moja kwa moja dokta, turudi kwenye madhara sasa. Turudi kwenye madhara. Tumeshajua dalili za mtu huyu aliyeathirika na tezi dume. Sasa tukija kwenye madhara, tukistiki kwenye madhara, mtu kama huyu madhara yake ni anapata madhara gani baada ya kupata maradhi haya?
Asante sana. Kama nilivyoeleza mwanzoni,
Ndio.
kupatwa na tezi dume ni moja kati ya changamoto ambazo zinaweza kuleta maradhi na madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Na katika hatua mbalimbali ambazo mtu anaweza kupata baada ya kupata tezi dume, madhara ambayo anaweza kuyapata ni mengi ambayo tunaweza kuyaeleza, lakini yatategemea madhara haya yako katika yanayotokana na hatua gani.
Ndio.
Tumesema maradhi ya tezi dume au tatizo la tezi dume liko katika hatua mbili. Kuna hatua ya kwanza ambayo tunaita BPH, yani tezi dume kutanuka na kufanya mkojo hatua ya kuziba, zile hatua za mkojo kuziba, hatua za mkojo kutoka taratibu, kushindwa kuzuia mkojo, zile zote ziko katika hatua ya awali ya tatizo la BPH.
BPH, okay. Ndio.
Baada ya hatua ya BPH tunakwenda hatua ya pili ambayo tunaita saratani ya tezi dume, yani prostatitis cancer. Sasa ishakuwa kansa.
Ndio.
Dalili ya kwanza kabisa ya kuwa prostatitis cancer ni kwamba mkojo utaanza kuukojoa ukiwa na usaha au ukiwa na kama vitu kama mucus nyeupe ambayo rangi yake kidogo inaweza kuwa kama inakwenda kwenye njano fulani.
Usawa.
Hatua hiyo itakwenda mpaka itafikia hatua nyingine ambayo ni hatua mbaya zaidi, hatua ya kutoka damu. Sasa ikishafikia mahali hatua ya kutoka damu, unakojoa damu, tayari kansa ishakuwa kubwa katika mwili. Sasa hatua hizi zote mbili zina madhara yake. Unaweza kupata madhara kwenye hii hatua ya mwanzo na unaweza kupata madhara kwenye hii hatua ya pili.
Kwenye hatua ya mwingine.
Zote hizi zina madhara yake ambayo tungependa sana watu waweze kujifunza baadhi ya madhara yanayoweza kusababishwa na tatizo hili.
Ndio. Ndio, karibu.
Madhara ya kwanza ni kibofu cha mkojo kuwa kinauma na hivyo kupelekea mkojo kurudi nyuma au kurudi juu, na hiyo kusababisha mkojo kwenda kwenye figo na ini. Yaani mtu anapokuwa na tatizo la tezi dume kwa muda mrefu, moja vitu vinavyotokea, mkojo unakuwa hauwezi kutoka. Si mkojo unaziba?
Ne.
Sa mkojo ukiziba ukiwa mwingi, Mkojo pale kwenye kibofu unashindwa, unarudi tena kwenye mirija ya kupeleka mkojo kwenye kibofu cha kwenye figo zako mbili. Kwa sababu kutoka kwenye figo kuna mirija miwili inakwenda kwenye kibofu cha mkojo. Alafu kutoka kwenye kibofu cha mkojo ndo kuna mrija mmoja unatoa mkojo nje. Sasa mkojo unapojaa pale, badala ya kutoka nje, kama haupati nafasi ya kutoka nje kwa maana ya kwenda chini kupitia katika njia ya mkojo, unarudi juu tena katika ile mirija miwili inayosafirisha maji kutoka kwenye figo kuleta kwenye kibofu.
Kuja kwenye kibofu
Sasa ukirudi juu, ule mkojo unarudi na sumu, unakwenda kuziathiri figo, mwisho unakwenda kuathiri ini. Kwa hiyo ini na figo vyote vinadhulika. Kwa hiyo madhara ya kwanza ya mtu kuwa na tatizo la tezi dume, kwanza ni kuziathiri figo pamoja na ini au maini yako. Sababu nyingine ni pamoja na kufunga kwa njia ya mkojo kabisa, ambaye itapelekea kufanyiwa operation. Kwa sababu mtu anapofikia mahali akawa hapati kabisa mkojo, lazima atatiliwa catheter, na hiyo inaweza kuleta madhara mengi sana katika mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Madhara mengine ambayo anaweza kuyapata mwanamume ni pamoja na kushindwa kufanya tendo la ndoa.
Okay.
Mwanamume kwa kawaida anaposhindwa, anapokuwa na tatizo la tezi dume, mwisho wa siku atashindwa kabisa kutekeleza haki ya tendo la ndoa. Na hiyo ni moja kati ya vitu muhimu katika starehe ambazo Mungu amemwandikia mwanamume, na anaweza kukuta hawezi kuielekea hiyo. Lakini madhara mengine ni kupata ugumba.
Oh, kutokuzaa.
Mwanamume yeyote mwenye tatizo la tezi dume inaweza kupelekea asizalishe, yani mbegu zake zikaathirika na hivyo akashindwa kuzalisha. Kwa sababu kama itafikia mahala atafanyiwa operation ya kuondolewa kwa tezi ya kiume, ana possibility kubwa ya kutokupata watoto.
Okay.
Japo anaweza akafika mahala akashiriki tendo, lakini kupata watoto ikawa shughuli sana.
Ikawa shida.
Kwa hiyo wakati mwingine ni madhara ambayo anaweza kuyapata mgonjwa baada ya kupata tatizo hilo kwa muda mrefu.
Pata tezi.
Lakini shida nyingine ni kupata majipu. Kuna aina za majipu zinatoka katika tezi ya kiume inapokuwa uvimbe muda mrefu ya majipu ambayo baadaye anakuja anatengeneza kansa.
Ndio.
Sasa madhara ya hatua ya kansa, kansa ina hatua mbili ya tezi dume. Kansa yote duniani ina hatua nne. Hatua mbili zinatibika, hatua mbili hazitibiki. Na hayo ndio madhara makubwa zaidi.
Oh.
Hatua stage 1 na hatua stage 2 tezi dume inatibika. Na sisi tunaitibu. Zipo dawa za uhakika za kutibu tatizo hilo.
Okay.
Lakini hatua ya tatu na hatua ya nne tezi dume haitibiki. Na hatua hiyo ikishafika unasubiri kufa, hakuna lugha nyingine. Yaani ukishafika mahala unakwenda kuwekewa chemotherapy, unakwenda kuchoma mionzi, we unasubiri kufa tu siku zako, kwa sababu ni ngumu sana kupona. Yaani ni watu wachache aliyepata tatizo hilo akasurvive miaka 10 mfululizo. Ni ngumu sana ukifika hatua hiyo. Kwa hiyo mara nyingine tunapozungumzia hatua ya tatu na ya nne ya kansa, ni hatua ambayo inakwenda kupelekea mtu kupoteza maisha yake kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kuzuia yale yanayosababisha tatizo la tezi dume kabla haijatokea. La kwanza, kutibu magonjwa yote yanayosababishwa na yanaweza kusababisha tezi dume mapema. Kuna watu wanadharau kupima mkojo.
Ni kweli.
Yaani anahisi ana UTI, kaenda kanunua vidonge kameza. Anahisi maumivu sasa UTI, kanunua vidonge kameza. Na vidonge vyenyewe akimeza amalizi dozi. Sasa mwisho wa siku utakwenda kusababisha maradhi makubwa na madhara makubwa katika mwili.
Mwili.
Kutumia dawa bila ya kupima na kupata ushauri wa daktari kuna madhara, na kutumia dawa bila ya kumaliza dozi kuna madhara zaidi.
Pia ni
Kwa sababu kwanza unayafanya magonjwa yawe sugu katika mwili wako, mwisho wa siku yatagoma, hiyo dawa haitafanya kazi tena. Kwa hiyo tunawaambia tu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wapenzi wa Islaah Islamic TV na wanafamilia wa Islaah Islamic Foundation, msikate tamaa kama una ndugu yako, mzazi wako, familia yako katika wanamume ana dalili hizi au anaumwa au yuko katika hatua yoyote ya kansa, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu. Na hata kama amefika hiyo hatua ambayo ndio ngumu sasa tunaita hatua kubwa, tunazo pia dawa hapa za kumsaidia angalau kupunguza maumivu na kurefusha kidogo angalau kusubiri siku zake za uhai akiwa Hayaingii maumivu makubwa, kwa sababu tunazo dawa za kupunguza kasi ya kuenea kwa kansa hiyo, lakini pia kupunguza maumivu ya hiyo kansa inayosumbua, lakini pia kumsaidia hatua za awali.
no.
Na ikifikia hatua ambayo sisi hatuiwezi, kwa kanuni lazima tumpeleke katika hospitali za juu yetu ili kuhakikisha anakwenda kufanyiwa upasuaji na vitu vingine kwa ajili ya msaada zaidi. Kwa hiyo hiyo ndiyo madhara, hayo ndiyo madhara yanayoweza kusababishwa na tatizo la tezi ya kiume.
Dume. Naam. Ndugu mpenzi mtazamaji, bila shaka umeshapata elimu ya kutosha kuhusiana na tezi dume. Mimi kikubwa tu sina haja sana ya kurudia maneno maneno, bila shaka umeshayapata kutoka kwa profesa, mimi naweza nikamwita hivyo bwana Mhadhiri Alhaji Dr. Sulle. Dokta, la mwisho, sijui nitangulize samahani hapo.
Naam. Ndio.
Wapo ambao wana matatizo haya lakini hawaamini katika upande wa mitishamba. Sasa kwa upande wako watu kama hawa una wape neno kwa kind ya jamii kama hii?
Kwanza niseme kitu kimoja. Watu wengi wanadhani dawa za kizungu zimetokana na asili ya wazungu.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Dawa zote tunazotumia, 80% ya dawa zote tunazotumia asili yake ni Afrika. Ni dawa za asili.
Ndio.
Ima zitakuwa asili ya Kihindi, Kiarabu au Kiafrika. Wazungu hawana matirio za kutosha za maandalizi ya matirio za dawa, kwa sababu sisi katika nchi zetu ndio sehemu kubwa tuna miti ya asili.
Kutengeneza dawa, ndio. Okay.
Maeneo mengi kwa wazungu wana miti ya kupanda ambayo sio ya asili. Na Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomweka katika bustani ya Eden, alimwekea mimea mingi kwa sababu ya kumsaidia kumtibu na iwe chakula. Kwa hiyo mimea ni chakula na mimea ni tiba.
Ni tiba, okay.
Kwa hiyo mimea yetu sisi hii ya asili mingi inatibu karibu maradhi yote, na ni mimea ambayo inatibu maradhi hata yale yanayotajwa kuwa hayana dawa kama tatizo la kansa. Mimi naomba niwahakikishie mimea asili na uwezo wa kutatua changamoto za matibabu za maradhi mbalimbali yanayozunguka watu, na kwa uhakika kabisa tunatoa tiba.
No.
Njoo tukusaidie.
Haya, njoo usaidiwe bwana. Hii ni Islaah Islamic Dua Center. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kwanza ni zidi kukukaribisha kwa maana mbali na kipindi hiki tayari tunakuwa na mfululizo wa vipindi vingi huko kunako YouTube channel yetu. Kwa kikubwa tu ambacho wewe unapaswa kukifanya ni kuifuatilia Islaah Islamic TV from YouTube, lakini na usikose kusubscribe, kucomment, kulike, lakini na kutuma zawadi katika upande wa TikTok. Mimi jina langu ni Sudi Juma Ramadhani, nyuma ya kamera ni Jamar, au unaweza ukamwita J Walaza. Bwana, mpaka wakati mwingine, na sina la ziada, ni kushukuru tu kutoka hapo mwanzo mpaka tulipofikia hapa tamati. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.